Unaweza. Mwokozi. Come on.
Na milele. Haleluya.
Bwana kuabudu, Bwana hushuka, Bwana husema, Bwana hakosi neno katikati ya ibada. Watu walionyenyekea, watu waliojidhini kwake, watu walioshuka kwake, Bwana hakosi kusema neno ndani ya watu, ndani ya mioyo, ndani ya kanisa. Tulia mbele za Bwana. Shakara. Kwa neema ya Mungu kubwa kwako, Roho Mtakatifu yuko hapa. Haleluya. Mwachie Roho Mtakatifu aseme neno na wewe. Mwachie Roho Mtakatifu akufungue vifungo vilivyofungwa. Mwachie Roho Mtakatifu akuache huru. Mwachie nafasi Roho Mtakatifu akuponye. Mwachie nafasi Roho Mtakatifu akugange. Mwachie nafasi Roho Mtakatifu ayatimize mapenzi ya Mungu kwako. Haleluya. Haleluya. Yako mambo umewaza kwamba itakuweje, lakini Bwana anayo majibu. Anayo majibu kwako siku ya leo. Anayo majibu kwako kwa siku za usoni. Anayo majibu kwako kwa wakati unaokuja mbele yako. Kuna sababu ya kuogopa na kufadhaika. Sikiliza Roho Mtakatifu ndani yako. Uwe mtu wa ibada. Roho Mtakatifu anapogusa wengine na wakuguse. Roho Mtakatifu anapotembelea wengine na wakutembelee. Kwenye familia yako yapo mambo, kwa watoto wako yapo mambo, kwa mleo, kwa mkeo, kwa ndugu na jamaa kuna mambo. Kwenye maeneo ya kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, alafu afanye jambo. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Alafu tuendelee na yale ambayo yamekuwa. Nazungumza kitabu cha Rutu. Kitabu cha Rutu. Kitabu cha Rutu kina sura 4. Na mwandishi wa kitabu hiki hajulikani. Lakini somo kuu ni upendo unaokomboa. Somo kuu la kitabu cha Rutu ni upendo unaokomboa. Tarehe ya kuandikwa kitabu cha Rutu ni karne ya 10 KK.
au kabla ya Kristo. Karne ya 10 kabla ya Kristo. Tunaona ni Wayahudi tu katika mapokeo yao ya Talmud, mapokeo ya Kiyahudi, wanasema aliyekiandika kitabu cha Ruth wanahisi kwamba ni Samueli, lakini kwa ujumla mwandishi hajulikani. Na vitabu vya Joshua, Waamuzi, Samueli na Wafalme, Wayahudi waliviita kwa ujumla kwamba ni vitabu vya manabii watanguliao. Wayahudi wakaviita vitabu hivi Joshua, Waamuzi, Samueli na Wafalme, wakaviita manabii watanguliao. Lakini sisi watu wa Agano Jipya, watu wa Agano Jipya ambalo limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani, tumeviita vitabu hivi vitabu vya historia ya Israeli. Wayahudi waliviita vitabu vya manabii waliotangulia, vile vitabu vya Joshua mpaka Wafalme. Lakini sisi Agano Jipya ambalo limeandikwa kwa Kiyunani tumeviita vitabu vya historia. Sababu vinaitwa vitabu vya historia ni kwa sababu hivi vinasimulia historia ya Waisraeli tangu wameingia nchi takatifu, yani Kanaani, mpaka kuhamishwa katika utumwa wa Babeli. Yani tangu wameingia nchi ya ahadi, yani Kanaani, nchi takatifu, mpaka wakati wanahamishwa pelekwa kwenye utumwa wa Babeli. Vimeandika historia hiyo, vimeratibu historia hiyo, vimezungumza historia hiyo. Ndio maana vinaitwa vitabu vya historia katika Agano Jipya. Agano la Kale vinaitwa vitabu vya manabii waliotangulia, yaani kitabu cha Joshua, Waamuzi, Samueli na kitabu cha Wafalme. Wayahudi wameviita hivyo kwamba manabii waliotangulia. Na nimesema sisi tunaviita vitabu vya historia kwa sababu vinatoa historia uhusiano wa Israeli na Mungu, na ni historia takatifu. Unaposema vitabu vya historia usidhani ukaenda kwenye vitabu vya kawaida vya historia. Vinazungumza habari ya historia ya mahusiano ya Mungu pamoja na Israeli, au Mungu kuwa katikati ya Waisraeli. Haleluya. Kwa hiyo havielezi historia ya kawaida, vinaeleza matukio makubwa ya kihistoria, mambo makubwa ambayo Mungu aliwatendea Israeli, mambo makubwa ambayo Mungu aliwafanyia Israeli, na ndio maana vinaitwa vitabu vya historia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vinaelezea ukuu wa Mungu, vinaelezea nguvu ya Mungu, vinaelezea utendaji wa Mungu, vinaelezea kujifunua kwa Mungu katikati ya Waisraeli. Jamani, haleluya. Yaani na wewe Mungu anapojifunua kwako, lazima unaandika historia, unaweka historia. Kwa hiyo vinaitwa vitabu vya historia kwa sababu vinaeleza historia ya Waisraeli tangu wanaingia nchi takatifu ya Kanaani na mpaka wanapochukuliwa kwenda kwenye utumwa au uhamisho wa Babeli, wanapochukuliwa na mfalme Nebukadneza, wanatekwa Israeli na historia hiyo kwako. Walikaa katika raha na heri na baraka. Israeli walipokubali kukaa katika agano la kimungu, walikaa katika raha na heri na baraka. Lakini namba mbili, Israeli walipoasi, Mungu aliwatia katika shida na taabu. Hiyo ndiyo historia pia inayoendelea kuelezwa kwenye vitabu hivyo. Amina. Walipokaa kwenye agano la Mungu, walipata
Wakawapiga, wakawatesa, wakawateka nyara, wakawaharibu na wakawaondosha kabisa katika ile raha, heri na baraka, kwa sababu walivunja agano la wao na Mungu. Kwa namba moja, ukikaa vizuri na Mungu, ukibaki kwenye agano lako na Mungu, utakaa kwenye raha, heri na baraka. Usisahau hayo. Lakini ukilivunja agano la wewe na Mungu, utaingia kwenye nini? Shida, tabu, mateso na kukimbia mbele za maadui wako. Watakutokea kwa njia moja, utakimbia kwa njia saba mbele ya jamani, haleluya. Niko kwenye kitabu ile sura ya kwanza, mahali ambapo tunapaona anasema ikawa zamani za waamuzi, walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, kaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili, na jina lake mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mmeo Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, na wakaoa wake katika wana wake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Oripa, na jina la pili aliitwa Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, akashuka akashika njia ili kuirudia mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na watendee mema nanyi kama mlivyowatendea mema hao watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Msiwe na waume, la sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umenitoka juu yangu. Utaendelea kusoma sura ile yote. Amina. Atupele naomba niangalie vizuri. Ile sura yote ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu na mwisho ile sura ya nne. Maana hapo ndipo nilipokaa. Imani iletayo matokeo ya ushindi. Jamani, amina. Nazungumzia imani iletayo matokeo ya nini? Ya ushindi. Hebu sema imani iletayo matokeo ya ushindi.
Imani iletayo matokeo ya
Sema tena, imani iletayo matokeo ya ushindi.
Imani iletayo matokeo ya ushindi.
Jamani, haleluya. Nina muda mfupi, naomba nisikilize. Imani iletayo matokeo ya ushindi. Tunasoma kisa hiki cha maisha ya Elimeleki, mmewe Naomi, ambao walikuwa wako katika nchi ya Yuda, lakini njaa ikaanguka kwenye nchi ya Yuda. Elimeleki akaona baada ya kufa na njaa, wacha tuondoke, maana alisikia kwamba kule Moabu kuna chakula. Wakaondoka kwenye nchi ya Yuda wakaelekea kwenye nchi ya Moabu. Ile nchi ya Moabu walikuwa wanaishi wa mataifa, walikuwa sio Wayahudi. Jamani, Bwana Utamu au kupendeza. Ndio maana ya jina Naomi, utamu au kupendeza. Sasa Ruthu ambaye na jina la urafiki akakataa kuachana na Naomi kwa sababu alijua kwa Naomi kuna nini? Kuna utamu, kuna kupendeza. Jamani, haleluya! Kwa Yesu kuna utamu, kwa Yesu kuna kupendeza, kwa Yesu yapo maisha, kwa Yesu zipo baraka, kwa Yesu upo ushindi, kwa Yesu lipo tumaini, kwa Yesu upo uponyaji, kwa Yesu zipo nguvu, kwa Yesu tunabaki tuko salama, maana yeye ndiye rafiki pia wa karibu. Jamani, amina. Nimesema Ruthu maana yake rafiki au rafiki. Yesu ni rafiki mwema. Yesu ni rafiki asiyemwacha mtu yeyote ambaye anaambatana naye. Yesu ni rafiki asiye na unafiki. Marafiki wengi wa leo hii wa kizazi hiki ni wanafiki. Wewe usimwamini kila rafiki. Marafiki wengi wa kizazi hiki ni wanafiki. Leo anaambatana na wewe, kesho anakugeuka. Lakini yupo rafiki mmoja tu. Jamani, haleluya! Sikiliza, mkeo anaweza kukugeuka. Amina. Kwani Ayubu hakugeuka na mke wake? Eh? Mke wa Ayubu akamgeuka Ayubu wakati mali zimeisha. Kamgeuka, kamwambia mkufuru Mungu ufe. Mume anaweza kakugeuka, kasema sitaki wewe mtu wa ibada, sitaki kwenda kanisani. Sio jambo la wewe kukubaliana kivile. Baba basi ndio baba. Yeye sio zaidi ya Mungu. Mungu ndiye anayeshika maisha yako, yeye na uhai wako, yeye anayetunza nafsi yako. Jamani, amina. Na kila mmoja kaubeba mzigo wake mwenyewe. Utaubeba